Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, na wakati wa mada ya kwanza tukiwa na abiria wetu tunaelekea kwenye ruti ya kuelekea wapi? Mwenge.
Tunatoka Mbezi tunaelekea Mwenge.
Mwenge. Na akiwa humu ndani tunaanza kujadili swala la kwanza kwenye kipindi chao. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia?
Kwa hiyo hilo ndio swala tunajaribu kuangalia na kuongelea hapa. Je, Kiswahili kikifundishia kitasaidia kuinua elimu ya Tanzania? Bibi, sasa hivi ufundishaji uko wapi?
Sasa hivi ufundishaji wa Kiswahili wanaanzia nursery school au niseme elimu ya awali mpaka la saba, pale Kiswahili kinatumika sana. Lakini kuanzia form 1 mpaka elimu ya juu huko no Kiswahili.
Na kwa mada yetu tunajiuliza, je,
Na ndio maana nimeweka msisitizo na mimi hapa nimemixa no Kiswahili.
Kiswahili. Je, Kiswahili sasa ianze kufundishwa kuanzia form 1 mpaka chuo na kadhalika ili watu waelewe zaidi?
Nafikiri kwamba tukisema kwamba turudi kabisa katika Kiswahili bado itakuwa ni tatizo.
Kutumia lugha yako pia inabidi uangalie na uchumi pia. Wewe ukiwa maskini, ukija kwangu ukitumia lugha yako sitakusikiliza, nitakulazimisha utumie lugha yangu.
Kwa najitolea mfano kama mimi.
Naam.
Mimi ni mtu ambaye huwa nasafiri mara kwa mara.
Naam.
Unaona bwana? Huwa napata tabu sana nikienda nchi za watu kutokana na kuwa lugha ya Kiswahili haifahamiki kabisa sasa hivi.
Naam.
Umeona? Sasa mimi ningependelea kwamba ili swala lugha labda ya Kiswahili inahitaji kwanza maandalizi ya muda mrefu.
Hata zamani kwa mfano kipindi chetu napata uhuru. Unanielewa? Walikuwa wanafundisha kwa Kiingereza. Nafikiri watu ambao wamesoma kipindi cha uhuru miaka ya 70, miaka ya 60 mpaka 80, mnafahamu mambo wanayoyafanya na uelewa wao. Watu walikuwa wanapikwa, umenielewa? Wanatoka kweli, mtu anatoka shule darasa la 4, darasa la 8 wanafanya mambo makubwa. Lakini sasa hivi mtoto wa darasa la 7 au mtoto wa form 4 au form 6 sema jitambui au aelewe anachokifanya. Kwa hiyo tukisema kwamba Kiswahili ndio suluhisho, hapo tunajidanganya.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tuendelee na ruti yetu Tanzania kwa kawaida. Kama wewe na mimi wazalendo wanatoa hisia zao na hoja zao juu ya maisha yao. Mada tunayojadili tunaangalia, je, Kiswahili kitumika kama lugha ya kufundishia itasaidia kuboresha elimu ya Tanzania?
Mimi naona kwa kweli, kwa sababu unajua unaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Tangia huko nyuma tulishaharibu tayari, kwa sababu tulithamini sana lugha ya wenzetu kuliko lugha yetu wenyewe. Kwa hiyo tayari ile ni athari Ambayo ndio sasa hivi watoto wetu wanafeli zaidi kwa sababu wanatumia lugha ya kigeni ambayo kwao yani inawa discourage naweza nikasema.
ambayo ni ipi?
Msingi ambao tuliwekewa mwanzo, yani tutolee mfano hata ukiwa nyumbani kwako pale, unapokuwa na wanao, msingi unaowawekea ndio wanaokuwa nao. Ukija kuwabadilishia mbeleni inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mimi ninachokifikiria sasa hivi kwamba swala la Kiswahili inatakiwa ni maandalizi.
Kwa hiyo yani mimi nasema kwamba ni bora hii ambayo wameadapt iboreshwe zaidi.
Kiingereza.
Iboreshwe zaidi ili waweze kufaulu zaidi.
Ina maana basi hata kama kusema Kiswahili kitumike kufundishia, bado tatizo liko pale pale, kwa sababu Kiswahili chenyewe hatukijui vizuri.
Yeah.
Tunajua tu mawasiliano ya kawaida, Na kama ukitaka kugundua hilo, tuweke simu zetu menu ya Kiswahili au uone kama mtu hajapotea.
sio sanifu. Bofya.
Kwa hiyo Pamoja na hayo kwa Kiingereza, Kiswahili vyote hatuelewi vile vile.
Wewe angalia, tuweke menu ya Kiswahili.
Au tunaelewa zaidi Kiingereza kuliko Kiswahili?
Mimi nadhani ni zaidi Kiingereza kuliko Kiswahili.
Keyboard kwa Kiswahili nini? Keyboard ile ya kompyuta.
Piano.
Nani anajua? Brother nini?
Keyboard ni kinanda eh?
Okay, kuna hiyo keyboard ya kinanda. Keyboard ile ya kompyuta ile. Kinaitwa kibao bonye.
Na Kiswahili kama Kiswahili kijitoshelezi. Umeona? Kiswahili kimekopa kwenye Kiarabu, Kiswahili kimekopa kwenye Kiingereza. Kwa mfano neno nati. Nati neno la Kiingereza, lakini tunatumia kwenye Kiswahili. Umeelewa?
Kwa sasa tufanyeje sasa?
Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Kwa sababu lengo sio kwamba sawa lugha kutosheleza kutosheleza matumizi. Kuna maneno ambayo hayakuwepo miaka 10 iliyopita, chakachua. Chakachua limekuja juzi lakini linatumika sasa hivi.
Maneno ya Kiswahili yanazaliwa, yanakuwa na yanakufa. Ndio inabidi mlijue, tulijue hilo.
Hata Kiingereza.
Sawa, lakini Kiingereza sio sawa, Kiingereza lakini Kiswahili ni kwa kasi zaidi kuliko hata Kiingereza.
Kwa tufanyeje sasa katika kufundishia?
Kufundisha mimi cha msingi na msimamo wangu ninaoshikilia ni kwamba Kiswahili sio kwamba tukibadilisha mitaala kwamba litakuwa suluhisho. Kiswahili kitaendelea kuwa lugha ya taifa nchi yetu, lakini katika kwenye masuala ya kufundishia tungebadilisha.
Naam. Hebu tuangalie kipengele ambacho mimi nakipendaga sana ambacho kinaitwa Zama Ndani, ambacho lengo lake ni kuingia ndani ya mada tunayojadili na kupata mtazamo taaluma Kutoka kwa mtaalamu yoyote ambaye tunaongea naye. Tuzame ndani afu tuibuke na kuongea na Watanzania.
Kwa mtazamo wangu, hatutaki kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Ijapokuwa imeleta mjadala mkubwa kwamba tutumie lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia, lakini tukumbuke kwamba lugha ikiwa ni sehemu ya mawasiliano ama njia ya mawasiliano, inategemea sana uchumi wa nchi husika. Saa hizi tupo kwenye uchumi wa soko huria ambapo soko ndo linaamua nini kifanyike kwa wakati gani na kwa staili gani. Sasa tukitumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, maana yake tuhakikishe kwanza uchumi wa nchi umefikia katika kiwango cha kushindana kimataifa na tuwe tuna nguvu ili sayansi yetu itumike kwa lugha yetu. Sasa kama sayansi yetu hatuna, tunatumia sayansi za wenzetu, tukifundisha kwa kutumia Kiswahili, maana yake tunajitenga na sayansi ya ulimwengu, tunajitenga na soko la ulimwengu. Kwa tayari tumeshaachwa kimaendeleo. Bado Kiswahili kina maneno mengi ambayo sisi wenyewe tunaojiita Waswahili hatuyafahamu na hatuwezi kuyatumia. Kwa tubaki kwenye lugha ile ile ya Kiingereza kwa sababu ni lugha ya kimataifa, ni lugha ya kisayansi na imejitosheleza katika maeneo mengi zaidi. Isipokuwa tubadili maadili ya vijana wetu na maadili ya walimu na maadili ya serikali yetu ili tuendane na mfumo wa mabadiliko ya dunia na tuweze kuendana na mfumo wa kisayansi ambao utafanya hawa watoto sasa waweze kufaulu. Kiswahili ni kigumu kuliko hata Kiingereza tunachokifikiria. Lakini ninafikiri kwamba walimu ambao tunao sasa hivi ni tofauti na walimu wa zamani, kwa sababu serikali ilishajikoroga hapo katikati kuchukua walimu na kuwapa kozi ya miezi mitatu wakaenda kufundisha. Na kingine ilichojikoroga serikali ni kuchukua watu ambao wamepata madaraja ya chini katika matokeo ya mwisho na kuwapeleka vyuo vya walimu kujifunza kuwa walimu. Sasa kwa madhara hayo tumejikuta tunaleta watu ambao wao wenyewe pia hawana uwezo wa kufundisha. Kwa hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza. Lakini ninafikiri kwamba serikali ikitoa mtaji wake wa kutosha, ikawafundisha walimu wakafahamu lugha ya Kiingereza, na sio tu Kiingereza, kwa sababu ya ushindani tulionayo inabidi lugha ziongezeke kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kifaransa kwenda kwenye Kichina, ikiwezekana na Kijerumani, kwa sababu ndio lugha ambazo zipo kwenye sayansi sasa hivi, ambazo walimu wakiwa nazo hizo watawasaidia watoto kuzifahamu na kisha kufaulu masomo yao. Uchumi utakapofikia kwenye uwezo wa kushindana na mataifa makubwa kama ambavyo sasa hivi China imeweza kuingia kwenye uchumi wa dunia na kuwa miongoni mwa nchi zinazotishia kuwa ni kiongozi wa uchumi duniani. Tutapofikia kwenye kiwango hicho, tutakuwa tuna uwezo wa kubadilisha lugha ya kufundishia kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Lakini kwa sasa tubaki na Kiingereza.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tuendelee na ruti yetu Tanzania kwa kawaida, kama wewe na mimi wazalendo wanatoa hisia zao na hoja zao juu ya maisha yao. Mada tunayojadili tunaangalia, je, Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia?
Lugha itabaki kuwa lugha na masomo yatabaki kuwa masomo. Kwa sababu gani? Angalia somo kama hesabu. Hesabu huhitaji lugha kwa upana sana, ni viformula tu na zile njia.
Njia.
Kuna masomo mengine kama bookkeeping, unaona ni zile principles tu, zile kanuni tu, unaona ambazo ukizishika unaweza ukafanya nini, ukafanya vizuri tu.
Double entry nini nini.
Sasa hayo masomo yanayohusisha sana kanuni ndio yanaongoza kufeli. Kwa mfano hesabu sasa hivi tunaita ni ugonjwa wa kitaifa. Angalia zero zilizoko kwenye, bahati nzuri tunajadili hii mada tukiwa tuko kwenye kitu kimetokea muda mfupi sana. Nenda kwenye mtandao, angalia hesabu, utasikitika ni 0 0 0 0 0 0. Ni kwani hamna lugha pale.
Kwa hiyo suluhisho tufanyaje katika lugha ya kufundishia?
Suluhisho tuende sasa kwenye msingi, tuangalie kwamba kama kuna ndugu yangu hapa amesema wakati wa ukoloni watu walikuwa wanafaulu sana. Mtu akifika darasa la 8 anafanya vitu vikubwa. Tuangalie wapi tumepotea. Je, tunawaandaa vipi watoto? Ile kujitambua, kwa sababu swala la kujitambua nalo ni la muhimu. Kwa nini anaenda shule? Sasa hivi watoto wengi wanaenda shule kwa sababu wazazi wanawapush kwenda shule, hawaendi kusoma kwa sababu kwa nini wanafeli hesabu? Alafu wanataka vitu, labda vijana wetu sasa hivi wanapenda vitu virahisi rahisi, ndio maana hesabu wanafeli. Lakini pia nasikitisha, hata hicho Kiswahili wanachoongea kila siku wanafeli pia. Sasa kwa hiyo mimi nafikiri suluhisho, hebu twende tuangalie wapi tumekosea.
Kiswahili kama Kiswahili, hapa mjini ndio tunaongea Kiswahili. Lakini ukienda mikoani kule unamkuta mwalimu anaongea na mwanafunzi wake kilugha. Alafu darasani unamkuta anaongea tena, anafundisha Kiswahili.
Nitoa mfano
Sasa muda wote unakuta anaongea kilugha. Sasa wale wanaotoka kule hapo ghafla unawabadilishia lugha, kwa hiyo anajifunza lugha tatu tofauti. Anakuwa na lugha mama, anakuwa na Kiswahili, anakuwa na Kiingereza ghafla.
Kiingereza.
Sasa Tunategemea matokeo gani hapa?
Alright.
Yes.
Kwa hiyo naelekea bibi, hii mada haijaisha, lakini inabidi iishe. Kwa sababu wengi wanasema kwamba issue sio lugha, kwa sababu mbona Kiswahili chenyewe bado tuna fail. Lakini mimi naamini kabisa kama tunasema tutafundisha labda Kiingereza, iwe lugha moja. Kumix mimi nadhani ndio tatizo. Unaanza primary Kiswahili, sekondari Kiingereza. Kama ni Kiswahili kiwe kuanzia mwanzo, na kama Kiingereza kingeanza toka mwanzo.
Unawapotosha, yani unawatoa.
Kwa sababu you know, ndio inasaidia.
Kiingereza kina raha yake bwana. Wewe ukiongea kama mlenda.
Morning, how are you doing?
How are you? Oh, no, right.
Really?
Yes.
Yes.
Kina raha yake.
Wewe unasemaje kuhusu suluhisho?
Alafu hata suluhisho langu, mimi nawapongeza sana wananchi waliokuwa ndani ya Minibuzz. Wameliona hilo kwamba Kiswahili sio lugha sio mbadala ya kusema ifundishiwe katika madarasa, sijui katika elimu ya juu, elimu ya kati. Swala linalotakiwa kwamba kuangalia waanzie elimu ya awali mpaka elimu ya juu kwa Kiingereza. Tunapitwa na wenzetu huko mipakani. Bro ametoa mfano bana, anaenda huko anapata shida, anajua cha kung'atang'ata lakini sio kile zaidi. Sasa pale ukisikia mtu anataja neno fulani, yani wewe kwa Kiswahili kutajua unaona rahisi kabisa, lakini ngoja kutajia kwa Kiingereza. Wewe tumwangalia mara mbili mbili.
Yule dada ulimuuliza unasoma primary, akasema hapana.
No, akasema hapana.
Unasoma Kiingereza, unasoma msingi.
Shule ya msingi akasema eh.
Mapumziko mafupi, tukirudi mara pili itaanza.